Wanakuja kuimba matusi ili mradi tu wa trend. Ni kitu kibaya sana, kwa sababu la kwanza wanasema masuala ulimwengu wa mtandao huwa usahau, kumbukumbu zitabaki tu milele. Unachokifanya leo unaweza usione athari yake wewe mwenyewe, lakini imagine utakuja kuzaa watoto baadaye, watakuwa utaona baba alikuwa anafanya ujinga kama huu, baba alishawahi kufanya upuuzi kama huu. Ndo ulimwengu wa mitandao ulivyo, haitasahaulika. Mara ngapi tunashuhudia kuna vitu vinakuja kuibuka vya miaka kibao iliyopita nyuma.
Jomba,
Nakuaje?
samahani sana bro mwanangu.
Ah, usijali, usijali.
Sasa hii ni KAKAJONLINE.
Okay.
Tumeona tukutafute mwanangu, manake sasa Kenya washakujua kinoma sana.
Shukrani sana kaka.
Mi nataka tuanzie kwa ufupi eh. Wewe ni mzaliwa wapi na talanta ya kuwa unaweza kutangaza ilitokea wapi?
Kwa kifupi, mi nimezaliwa sehemu moja inaitwa Mbeya, ni nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Huko ndo nilikozaliwa, nimekuwa nikasoma primary, secondary kwa maana ya form 1 mpaka form 4, and then nikaja kumalizia A level kwa maana ya form 5 na form 6 Dar ama Dar es Salaam.
Mm.
Nikasoma chuo pia hapa Dar na nini. Kwa hiyo kuhusu masuala ya elimu nimeanzia, mimi kuzaliwa nimezaliwa Mbeya, nikasoma, nikaja kumalizia pia elimu yangu ya juu hapa Dar. Kuhusu nimeanza lini kutangaza, well, naweza kusema maisha yangu yote yamejengwa katika formation hiyo ya mimi kupenda entertainment kiujumla, kwa sababu tangu nakuwa ni vitu ambavyo nilikuwa navipenda. Shule pia kulikuwa kuna utaratibu wa weekend kuonesha talents tofauti tofauti. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu ambao wanaimba, rappers pia walikuwepo, kuna watu wanapiga ngoma, kulikuwa kuna hizo activities ambazo zinafanyika kila weekend. Kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa napenda sana music, na by the way nilishajaribu kufanya mpaka muziki miaka ya nyuma kidogo, ingawa ndo hivyo nikaja kuacha kwa sababu ya machangamoto na vitu vingine vingi. So since then nimekuwa ni mtu ambaye nikipenda sana entertainment kiujumla, na hata nilipofika chuo nikaanza kujaribu kuanza kutengeneza vipindi vya TV mwenyewe, kutaka kuandaa nione kama vitaweza kupata nafasi, ingawa kwa bahati mbaya vikufanikiwa kupata nafasi, kwa sababu unafahamu kupata airtime kwenye TV sio jambo rahisi, unaona. Kwa hiyo nilipambana sana, ile ndio hivyo haikuweza kufanikiwa, ila mwisho wa siku ndio hivyo, sasa hivi tuko SNS hapa na kazi zinaendelea kama kawaida.
Eh.
Mungu mkubwa.
Naam.
Yeah.
Mi nadhani wewe kuingia kwenye SNS haikuwa simple, sio?
Yeah.
Najua kulikuwa na watangazaji wengi sana ambao bosi wako angewachukua. Ni kitu gani ambacho ulimwaminisha kwamba ukasema mi nikiingia kwenye SNS nitakuwa nafanya vitu vingi sana vitofauti ambavyo pia wewe kama bosi wangu ukiviona utaona kweli naleta faida kwenye kampuni?
Kwanza nikwambie kitu, Sky ni miongoni mwa watangazaji wakongwe, ma legend kwenye industry hapa Tanzania. Ameanza kufanya kazi muda mrefu sana. Mimi nimemsikiliza nikiwa niko shule.
Naam.
Kuna radio moja inaitwa RFA ama Radio Free Africa iko Mwanza.
Mm.
Alikuwa anafanya kazi kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye namfuatilia na kumsikiliza zama hizo. So you can imagine kuja kufanya kazi na mtu kama huyo unapata pressure kubwa kiasi gani. Kwanza kuhakikisha kwamba uwe vizuri, kwa sababu unajua mtu ambaye yuko vizuri na amefanya mengi kwenye industry, huwezi ukaenda kirahisi rahisi tu. Kwa hiyo ilikuwaje akaniamini mimi? Nilichaguliwa na wananchi wa Tanzania wenyewe ambao walipenda ninachokifanya, ndio ambao walimconvince yeye kunipa kazi. Kiufupi, kwa wale ambao wanafuatilia watakumbuka kuna kipindi Sky alikuwa anafanya kazi DSM Online.
Yeah.
Yeye ni miongoni mwa watangazaji wa mwanzo kabisa kuanzisha DSM na kufanya kazi pale.
Mm.
So kipindi hicho akawa ameplan kufanya interview na Diamond Platnumz. Interview alishafanya naye nyingi hapo nyuma. So interview hii akawa anataka ifanyike kwa utofauti, ashirikishe pia mawazo mapya ya watangazaji wengine wapya, especially wachanga ambao bado hawajapata nafasi kwenye industry.
Mm.
Sasa akatoa hiyo platform kupitia page yake, akatangaza kwamba anahitaji watangazaji ambao wataweza kumsaidia ama watakuwepo hiyo kama co-host siku ambapo anafanya interview na Diamond Platnumz.
Sasa nakumbuka mi kipindi hicho nilikuwa sifahamu kwamba ametangaza hiyo kitu, nilipishana nayo kidogo, na wakati huo nakumbuka nilikuwa nimeenda kutafuta nafasi kwenye mashindano fulani yalikuwa yanafanyishwa, yanaendeshwa na Times FM, miongoni mwa vituo vikubwa kutokea hapa Tanzania, ni radio kubwa pia. So mashindano yalikuwa yanaitwa Toka na Mike. Nimefika mpaka pale getini na nini, nikakuta kuna watu wengi sana pale kiukweli.
Naam, naam.
Wote wanatafuta nafasi. Yeah, watu wengi sana. Alafu nikaambia bwana, utaratibu hapa lazima ulipie form ya kushiriki kwenye mashindano ambayo ni shilingi 5,000. 5,000 Tanzania, Kenya ni hela ndogo, lakini huku kwetu kwa mimi kipindi hicho ilikuwa ni hela kubwa sana ambayo nisingeweza kusema nipoteze kirahisi rahisi, unaona.
Eh.
So nikafikiria nalipaje 5,000 alafu nikashindwa hata kupita huko ndani kuna watu wengi sana, unaona.
Naam, naam.
Ikanikatisha tamaa, nikasema no way, ngoja nirudi tu nyumbani nione nafanyaje.
Mm.
Sasa wakati nipo njiani kwenye daladala ambako nyinyi mnaita matatu
Yeah.
mshikaji wangu akanitumia message, my brother anaitwa Mansuri, akaambia umeona ulichopost Sky? Nikamwambia kitu gani? Akaambia ingia kwenye page yake. So ile naingia nakuta ameandika kwamba vile anahitaji watangazaji ambao watamsaidia kumhoji Diamond na nini. So wewe kama unaona una kipaji unaweza, nitumie video unieleze ukikutana na Diamond utamuuliza vitu gani. So mimi ni miongoni mwa watu ambao tulituma videos na yeye alikuwa na post kwenye page yake ya Instagram. So baada ya muda comments pia kutoka kwa wadau wa industry, watangazaji, na hapa namaanisha mashabiki pia, zikawa nyingi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tulichaguliwa zaidi. Kwa hiyo tukapita watu watano. Katika watu watano ilibidi wapatikane watu watatu. Kwa hiyo tukarekodi tena pale kwenye studio za Dizim, kama demo fulani hivi ambayo ilipostiwa pia kwenye mitandao mbalimbali Instagram, watu nao wakawa na vote na nini.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tukaja kufanikiwa watu watatu kupita, kupata kura nyingi sana. So bahati mbaya ni kwamba interview ile na Diamond haikufanikiwa kufanyika kabisa kutokana na sababu ambazo uongozi wao pia nao walikuwa busy na nini, ratiba zikawa zimeingiliana. So baada ya kushindikana hivyo, mimi nilikuwa namsumbua sana Sky kwa sababu kipindi hicho niko imagine niko nyumbani, sina issue, sina mchongo wowote. Alafu naona kabisa hapa mbona kama kuna opportunity hapa, kuna tobo hapa, huyu jamaa anaweza akanisaidia mimi, unaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namtumia sana message, namsumbua, bro vipi, unaonaje na idea hii, ni tufanye hivi na nini. Kwa hiyo akawa ananiambia subiri mdogo wangu nitakucheki, subiri nitakucheki. So nikafika muda baada ya kuwa nimemsumbua sana, akasema no way, hebu tufanye kitu na nini. Kipindi hicho SNS ilikuwa haina program kama ilivyo sasa hivi, ilikuwa wanaweka tu story, yeye mwenyewe labda akijisikia muda anaweka story chache na nini, kwa sababu ubizi wa majukumu pia, majukumu yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo ndo hapo sasa akasema okay, hebu tuanze sasa tufanye like Iran kama media official na nini. Ndo tukaanza mwanzo. Mimi ni miongoni mwa watangazaji wa mwanzo kabisa kuanza na SNS. Of course nina mshikaji wangu anaitwa Esco, inawezekana mnamfahamu pia na nini. Kwa hiyo naweza kusema kilichofanya niamini ni mashabiki wengi ambao walinipigia kura, na yeye mwenyewe ikampa confidence ya kusema yes, kumbe naweza nikachukua mtu ambaye yuko sahihi.
Mimi nataka kujua first time ile Sky kupia nafasi ya kutangaza. Nataka kujua confidence yako ilikuwaje? Ulijihisiaje hiyo siku yako ya kwanza?
Bro, yani siwezi nikakudanganya, nilikuwa nervous kiukweli, kwa sababu imagine unaenda kutangaza mbele ya mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, au sio?
Eh, ndio.
Kwa hiyo kuna ile confidence fulani kidogo inakuwa inapotea, lakini unajua tena ukishakuwa umepigwa na msoto mtaani kidogo unakupa akili, yeah, unakupa akili ya kwamba man I gotta do this, unaelewa?
Utakuwa na yeah, understand.
No matter what inabidi nifanye hii kitu yani, au sio? Kwa hiyo ilikuwa kidogo challenge kwangu mimi kwa sababu ni mara ya kwanza nasimama mbele yake. Siku zote nimekuwa nikifanya fanya vipindi mwenyewe, alafu na watu ambao nimewazoea. So yeye nimezoea tu kumsikia na kumuona, kukutana naye macho kwa macho ndo mara ya kwanza, alafu tena unapewa challenge kama hiyo, uwashiwe kamera na nini, kuna watu kibao production wapo kule, ilikuwa kidogo ngumu, lakini nashukuru Mungu kwamba nilifanya poa. Na yeye mwenyewe nakumbuka mara ya kwanza naasha mic, nasimama mbele ya kamera, akasema wow, yani umefanya kazi kama una miaka mingi kwenye industry na nini. Nikasema okay, glad kwamba umependa nilichokifanya na nini.
Naam.
So tangia hapo ikawa ni tunaendelea na sasa hivi tunaishi na mambo mengine yanaendelea kama kawaida.
Yeah.
Yeah.
Mimi najua pale ofisini kuna vitu vingi vinatokea sana. Kuna changamoto ambazo zinatokea, maybe umefanya kitu ambacho ulikuwa unadhani kiko sawa kwako, sio? Alafu bosi akaona kikiwa tofauti. Hizo vitu vinatokea.
Sana, lakini mara nyingi ni kwenye mazingira ya kazi na haiwi kwa ubaya kwamba iwe tofauti kihivyo, no, ni marekebisho madogo madogo tu, labda unajua kuna vitu fulani vinatokea, mitazamo na nini, hiyo kidogo tunarekebishana, lakini kiukweli kwa watu ambao wanafahamu, sisi tumekuwa tukiishi kama familia. Yani Sky kwangu mimi simchukulii kama boss, unaona, kwangu mimi is like a brother.
Yeah, man.
Yani na ndio maana hata yeye hapendi aitwe boss, yani yuko hivyo, unaona, ametengeneza hayo mazingira since tumemfahamu na nini. Kwa hiyo naweza kusema maisha haya kukaa kama familia ametufanya labda kusiwe na hizo misunderstandings nyingi sana. Yani ni nadra sana kuona imetokea. Trust me, mimi miaka yote ya kufanya kazi haijawahi tokea tumepishana kauli ile kugombana, yani kabisa in a serious way, haijawahi kutokea na sioni ikija kutokea, kwa sababu kila mtu unaweza kusema ana mipaka yake na anaelewa kwamba inatakiwa niishie hapa.
No.
Alafu kizuri ni kwamba hapa mimi nimepewa room ya kuamua ama kufanya chochote kile, as long as nitashirikisha na kutoa taarifa. Hakuna no usifanye nini, yani una uhuru wa kuweka mawazo yako pia. Hicho ni kitu ambacho kimefanya tumekuwa na hiyo love ya kutosha na nini, ndio maana pengine huwezi ukakuta kuna hayo kukosa maelewano sana kiasi hicho cha kwamba eti ifike no, haiwezi kuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Sana sana ukiangalia kwenye Tanzania unakuta kuna online nyingi sana. Na vijana wengi wanadhani ni kuchukua tu mic alafu ukaingia kwenye mtaa ukaanza kuchukua interview vitu kama hivyo, lakini unakuta kuna mafunzo ama vitu fulani ambavyo mtu anafaa vijue. Mimi nataka tuweke wazi, maanake uko na experience na way back.
Kwanza niwaambie watu, kwa sababu kwa hapa Tanzania sasa hivi unajua online TV zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba inaharibu sasa image yenyewe ya kuwa na online mengi sana, kwa sababu kuna wengine wamekuwa wanafanya vitu vya uongo, wanafanya hizo clickbait, wanaweka title ya uongo, kilichopo ndani na kilichoandikwa kwenye headline pale ni vitu viwili tofauti, thumbnail wanadanganya na nini.
Tofauti. Yeah, man. Yeah. Yeah.
Sasa imekuwa kama inatuchafua watu wote ambao tunafanya kazi kupitia hizi online media na nini, kitu ambacho ni kibaya sana. Na mbaya zaidi, sasa hivi watu wameshaona kwamba huko kuna opportunity kutengeneza pesa na nini, so mtu inawezekana tu alikuwa ni nyumbani, hajasoma chochote, haelewi chochote kuhusu masuala ya utangazaji na nini, anakuja tu as long as amepata kamera na mic, basi atasafiri, ataenda huko atafanya interview na nini. Na uzuri ni kwamba, ama ubaya ni kwamba sasa hivi masuala haya ya kupata interviews kwa watu wa kawaida kawaida ambao wanaongea ongea vitu vingine ambavyo sio vizuri sometimes, imekuwa ni rahisi, na mtu yuko tayari ya kulipa, hata bwana, ninakupatia hata 10,000, 20,000, 30,000, hebu ongea ongea ujinga fulani, Watanzania watu wataangalia tu, nitapata hela. Sasa hiyo imekuwa ni mbaya sana. So mimi kitu ambacho na washauri watu wengi, kwa sababu sijui unaingia ukiwa na malengo gani, lakini kama unaingia na malengo ya kufanikiwa kupitia online, ulimwengu huu wa online medias, njoo ukiwa smart, njoo kufanya vitu ambavyo havita kuharibu mwenyewe, lakini pia havitaiharibu industry, kwa sababu mwisho wa siku usidhani kwamba unachokifanya wewe utaona unapata faida leo, ni pesa unapata sawa, lakini unatengeneza athari kubwa kiasi gani? Watu wana haribu mambo yao kupitia wewe kiasi gani? Kama ninavyokueleza, image ya online ni kidogo ilishaanza kuchafuliwa na watu wachache, ingawa ndio hivyo bado walio positive tuendelee kupambana kuhakikisha kwamba tunasimamisha mstari, na sasa hivi tumeweka hiyo, unaona kuna utofauti wa online media ambazo zinafahamika kwamba hawa wako smart, wanaeleweka na nini, kuna hiyo difference, au sio? Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba usije huku kutaka kuharibu vitu, tengeneza vitu positive na mambo yatakuwa tu, kwa sababu watu siku zote wanaofanya kitu kizuri watakisupport, haijalishi itachukua muda gani. Masuala ya online yanahitaji kuinvest kidogo, sio tu pesa, muda pia. Muda inabidi uwekeze kwa kiasi kikubwa, kwa sababu huwezi ukategemea leo hii unafungua online TV, kesho unataka kuanza kupata hela. Na wengi ndio wanapotea hapo, kwa sababu wanaanza na online leo, wanataka kesho kutwa, mwezi ujao nianze kuingiza dollars, euro kibao na nini. Haiwezekani, haiko hivyo. Hakuna ulimwengu wa hivyo. Ukitaka kufanya mambo katika usahihi, siku zote lazima itakuwa ni process, ni ukuaji wa taratibu taratibu. Kwa hiyo njoo fanya kazi kiutaratibu na utakuwa mkubwa baadaye, watu watakuheshimu na utakuwa unatengeneza hela kihalali kabisa. Lakini waachane na haya masuala ya kuja huku na kutengeneza uongo uongo. Unaona kuna content zingine mbaya mbaya watu wanahoji, sio nzuri sana kuzisema hapa, lakini kwa wale ambao wanafuatilia maisha online watakuwa wanaelewa kile ambacho nakizungumza. So mimi naona tu mtu anayeplan kuja kufanya kitu kama hiki aje kwa lengo la kuja kufanya vitu vizuri, na naamini atafanikiwa.
Okay.
Yeah.
Mi nataka kujua kwa maisha yako imeifika time kuona kwamba nimechoka man, sitaki kufanya hii kazi tena. Najua ni vitu vinatokea kwa maisha ya mwanadamu. Wewe kwako imeifikia
Ni mapema sana, yani sasa hivi mimi nahisi kama ndo naanza. Yani ukiniuliza bro, unaonaje? Yani sasa hivi ndo kama naanza.
Naam.
And niwaambie tu watu sijafikisha hata robo ya kile nilicho nacho. Yani tangu nimeanza kazi sijafikia robo ya kile ambacho napanga kukifanya kwenye industry. Kwa hiyo bado no. Sijafika katika hiyo level, ingawa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo haziwezi zikawa zinasema zinarudisha nyuma. Kwangu mimi nachukua kama ni zinanipa nguvu ya kuendelea kufanya zaidi, unaona. Lakini no, sijafika katika hiyo level ya kusema sijui niache nifanye kitu kingine, no, hapana.
Okay.
Yes.
Sana sana siku hizi tunaona mitandao ya kijamii hasa kwenye entertainment, unakuta kuna vitu vingi ambavyo haviendi sawa na wazazi wetu wanakuwa na udhika kuona kwamba watoto wao wanaingia online, ngoma wanatoa chafu. Unadhani ni wapi tunakosea kama sisi upcoming ambao tunajaribu kujiweka kwenye mienendo ya usanii?
Nadhani tamaa, kwa sababu ukiingia huku haraka haraka unataka kutrend, ufahamike na nini, kitu kibaya sana hicho. Nitarudi pale pale, hakuna maisha mazuri ambayo yatakufanya uheshimike na watu kama maisha ambayo yamekwenda kwa kukua taratibu taratibu. Ukishakuwa msanii ama hata kwenye media pia, usitegemee kuja na kufanya vitu ndani ya muda mfupi uone matunda na nini. Unaona, naona pia kuna wasanii pia wanakuja, mwingine anaweza katoka na drama fulani anatengeneza, sijui ilikuwaje ikawaje, kumbe ni uongo mtupu. Lakini wengine wanakuja kuimba matusi ili mradi tu wa trend. Ni kitu kibaya sana, kwa sababu la kwanza wanasema masuala ulimwengu wa mtandao huwa usahau, kumbukumbu zitabaki tu milele.
Naam.
Unachokifanya leo unaweza usione athari yake wewe mwenyewe, lakini imagine utakuja kuzaa watoto baadaye watakuwa, utaona baba alikuwa anafanya ujinga kama huu, baba alishawahi kufanya upuuzi kama huu. Ndo ulimwengu wa mitandao ulivyo, haitasahaulika. Mara ngapi tunashuhudia kuna vitu vinakuja kuibuka vya miaka kibao iliyopita nyuma. Kwa sababu gani? Internet haisahau kabisa, inahifadhi. Kwa hiyo nadhani tu ni swala la kujielewa na kuacha kufanya hivi vitu, kwa sababu mwisho wa siku pia kama ni msanii, hapa nazungumzia in general, utakuja kufanya kitu kibaya kwenye industry ya entertainment ambayo watu wameipigania kwa muda mrefu sana, kutoka kwenye kule ambako wengi walikuwa wanaamini ni uhuni, kuja kuirasimisha na kuwa ni kama sehemu ya watu kupata ajira. Nadhani ni kitu ambacho tunataka tukiheshimu sana na tutoe respect kwa brothers na sisters wote ambao wamepambana kutengeneza leo hii sisi tunapita katika njia hii ambayo iko smooth. So naumia sana ninavyoona watu wachache wanakuja kuiharibu is either industry ya muziki ama huku utangazaji pia, kwa sababu tayari wanatengeneza picha mbaya kwa wazazi ambao wana watoto wanatamani kufanya hiki kinachofanyika sasa hivi, kuona kwamba sio kitu sahihi na kidogo inakuwa inaumiza sana. So kwangu mimi niseme tu ni swala tu la kuacha na kuona ukifanya vitu positive vinaweza vikakufikisha mahali.
Okay. Bro, mi nadhani unafuatilia sana utangazaji wa Kenya. Ni mtu gani ambaye unamtambua sana huku Kenya?
I say mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana sana, niwe mkweli. Yaani na kwanza niwape shout out Kenya kwa sababu bwana, achilia watangazaji, naona sasa hivi kwanza big shout out kwako wewe pia, napenda sana, pambana sana mwanangu.
Asante.
Naamini mwakani miaka ijayo mbele huko tutakuwa tunazungumza miongoni mwa watu kubwa sana kutokea nchini Kenya. Trust me, kila kitu ni hatua, ukuaji na utafanikiwa.
Respect.
Lakini kwa swala la watangazaji bana, mimi nawafuatilia watangazaji wengi sana, wengi sana. Big shout out to my sister, my G, Mwende. Mwende is my friend. Nakumbuka nilikwambia hiyo kitu. Ni mshikaji wangu, tunazungumza sana. Jamal pia mwanangu. Kuna
Tuva.
Jeff Koinange, yeah, big brother man. Yule jamaa bwana ana boko la hatari sana eh.
No. Yeah man, no man.
Ni miongoni mwa watangazaji ambao nasema East Africa kwangu mimi ni kama role models, au sio? Kuna Tuva is a legend, amefanya vingi sana kwenye industry sana. Kamene pia, yes. Ni mengi sana. Ni baadhi ambao naweza nikasema ni wataja haraka haraka, lakini ni watangazaji wengi sana ambao nawafuatilia kutoka Kenya.
Naam.
Yeah.
Bro, kwenye tunakuta sana views zinakwenda sana na watu wanahisi kwamba kuna vitu ambavyo mnavifanya. Ndio maana views zenu zinapata traffic nyingi sana.
Nafikiri kwamba Tanzania kumekuwa na matukio mengi sana, hiyo ndio sababu, na watu wamekuwa Wako radhi sana kutafuta kujua nini kimetokea na nini, kwa sababu ukiangalia East Africa, ukitoa Tanzania basi inafuata Kenya, ndio inafuata kama drama na nini, yani vurugu vurugu zimekuwa nyingi sana mitandaoni, wapi na nini.
Record, eh? Mm.
Na wabongo masuala ya mitandao yamekuwa kama ni sehemu ya pumziko la akili, yani ni sehemu ambayo inawaburudisha, sehemu ambayo wanatoa stress.
Jamaa ananipigia simu.
Ukiona vituko vya fulani kafanya hivi, mtu anacheka, maisha yanaenda. Unaona, ndio maana unakuta kuna vitu vidogo vinatokea afu vina trend sana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu watu wameifanya mitandao kama ni sehemu ya kupumzisha akili zao na kupunguza mawazo. Unajua tena mihangaiko ya siku, mtu ametoka kazini, ma stress kibao.
Mm.
Kwa hiyo ni swala tu la kushika simu na nini, na uzuri ni kwamba sasa hivi hizi simu zote especially Android phones zinakuja, it's easy, ni kuweka bando na maisha yanaendelea. Kwa hiyo naweza kusema sababu kubwa ya kupata views ni kwamba Watanzania wengi sana wanashinda kwenye mitandao, wanataka kufuatilia, lakini kama haitoshi, kuna diaspora pia, kuna watu ambao wanazungumza Kiswahili, wametokea huku Tanzania, Kenya, Uganda, wapi, Rwanda, Congo, Burundi, wanakaa labda Marekani, Canada na nchi nyingine, hawana vitu ambavyo vinawafanya wafeel wako Afrika, wafeel wako nyumbani. So Tanzania kwa sababu kidogo tulianza mapema sana kuwekeza huku online, kufanya kupush content online na nini, kidogo imewaleta watu wengi sana kuwa kufanya kama sehemu ya YouTube ni sehemu ambayo wanaweza waka connect na nyumbani, especially hawa diaspora, kuona kwamba like nyumbani kimetokea nini leo, nimemiss kusikia watu wanazungumza Kiswahili na wasikia wapi, kwa sababu there's no way, mbali na movies wapi tena utaona? Hakuna TVs ambazo zinazungumza labda Kiswahili kiasi kikubwa ama kupromote matukio ya hapa nyumbani. So njia pekee ya kuyafahamu hayo ni kuja online kuangalia. Kwa hivyo unakuta kwamba asilimia kubwa ya channel nyingi za hapa Tanzania zinakuwa zinafanya vizuri.
Mm.
Yeah.
Bro, nadhani kuna vipaji vipi ambavyo vinatamani kuwa one day kama wewe, sio? Ni advice gani unaweza washauri?
Be you. Usifanye kama mtu mwingine, yani kuwa wewe.
Mm.
Amini katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa nacho.
Mm.
Mungu kampa kila mtu talent yake, na hakuna mtu anaweza akachukua talent yako hata iweje, labda itachelewa tu kushine na nini, lakini time yako ipo. Naambiaga watu siku zote kwamba dunia ni kama keki, au sio?
Mm.
Keki ambayo kila mtu Mwenyezi Mungu amemwandikia kipande chake. Kwa hiyo hakikisha unakipambania kipande chako, hakikisha unakitumia vizuri kipande chako. Unakitumiaje? Make sure unaamini katika wewe. Usisikilize maneno ya watu wachache ambao watakukatisha tamaa kutoka kwa mifano ya watu walioshindwa. Wanasema siku zote jifunze kwa walio fanikiwa, acha kujifunza kwa watu ambao wamefeli kwenye maisha. Ingawa sometimes waliofeli wanaweza kupatia somo la walifeli wapi ili wewe usianguke tena.
Mm.
Ila kwa mtu ambaye unaanza ni vizuri kupata motivations kwa watu ambao tayari wamekwisha fanikiwa na wanaweza kukusaidia kusogea mbele. So kiufupi mimi nawaambia watu kwamba kuwa wewe, yani usifanye nataka niwe kama fulani. No, just be you.
Okay.
Yeah.
Mimi najua kuna Wakenya wengi sana ambao wanatamani at least one day ufike Kenya, alafu tukapanga maybe kitu kama conference, ukaweza kuwapa mafunzo. Vitu vingi sana nadhani ukiongea watu wanaweza jifunza, sio?
Right.
Una plan yote ya kutua Mkenya?
Bwana, ilikuwa nije leo mwaka huu Kenya, lakini kidogo mambo yakawa corona na nini hapa katikati, ratiba zikawa zimeingiliana, na nadhani mwezi wa 12 naweza nikasafiri.
Eh.
Kwa hiyo kidogo ratiba zikawa zimekaa ndivyo sivyo, but mwakani kama Mungu akijalia, nadhani nitakuja Kenya kwa sababu tayari tuna mwakilishi Kenya anafanya vizuri sana MJK.
Naam.
Tuna plan pia ya kufungua branch Kenya. Kwa hiyo nadhani Kenya kwetu sisi ni is our second home, kwa sababu hata audience yetu pia ukitoa Tanzania inayofuatia kwa namba kubwa ya watu wanaofuatilia ni Kenya.
Kenya. Mm. Mm.
So you can imagine kwamba Kenya kwa sisi sio ombi, ni lazima twende. Yaani mimi ni lazima kuja Kenya, sio swala la kujishauri sana, au sio? Kwa hiyo tuombe tu heri mwakani, nadhani panapo majaliwa tutakutana Kenya.
Eh.
Yeah.
Ah, mi bro nimeshukuru kwa time yako.
Yeah, asante sana.
Ah, okay. Nipo maybe utupe handle zako vitu kama hivyo. Tunajua kuna washikaji ambao watakucheki kinoma.
Asante sana. Lakini before that naomba niwaambie watu wanipigie kura. Nimekuwa nominated kwenye kura za Tanzania Digital Awards.
Naam.
Nipigie kura kama mtangazaji bora wa kiume wa digital media.
Eh.
Rahisi sana, utatembelea kwenye page yangu ya Instagram pale nimeweka maelezo kupitia CreezFavours.
Yeah.
Unifollow pia.
Utaona hizo details zote, unaweza kujipigia kura. Lakini pia SNS tuko nominated, Sky pia yuko nominated huko, so watu wanaweza kaenda kushow love kwa kutusupport, kutupigia kura pia ni rahisi sana.
Naam.
Lakini kuhusu handle, sisi tupo YouTube kama kawaida, jina ni Simulizi na Sauti. Ukienda pale una search utaona channel yetu iko pale, inakaribia kufikisha subscribers 900,000 sasa hivi. Nadhani pengine tukijaliwa mwakani tunaweza tukaamka na milioni, au sio?
Naam, naam.
Lakini Instagram, Twitter, Facebook, kote huko tunatumia Simulizi na Sauti. So naenda huko kwa wewe ndugu, rafiki, mwana kutoka Kenya, elewa kwamba tunawapenda sana guys, au sio? So endelee kutufuatilia, tusapotiane huko.
Mm.
Nadhani kupitia mitandao ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tukawasiliana, tukashare ideas na vitu kama hivyo.
Muulize kwanza anajua Sheng, anajua Sheng yoyote. Sheng.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu nataka kuuliza. Huku Kenya kwetu kuna lugha fulani ambayo watu waga wanaitumia, Sheng.
Yeah, Sheng. Hiyo ni kutoka Nairobi hiyo.
Kuna neno ambalo unalijua lolote?
Sheng.
Neno la Sheng.
Eh.
Nduthi.
Ndio.
Nduthi ni Sheng ama ni
Sheng. Ni Sheng.
Ni Sheng hiyo, ni Sheng hiyo. Unajua kule mnaziita bajaji,
Bajaji.
boda boda?
Boda boda eh.
bodaboda. Eh.
Boda.
Yeah.
Sasa huku kwetu tunaziita tuktuk, hizo bajaji zenyu hizo.
Ah, okay.
Eh.
Neno lingine?
Mimi trust me, mimi katika industry ambayo nafuatia sana mambo mengi ya Kenya, mengi sana Kenya. Kwa hiyo niko well connected na kila kinachoendelea Kenya.
Karibu Kenya, mwambie karibu Kenya mwanangu.
Kwa hiyo Sheng naelewa, na ndio maana sasa hivi ukiniambia naweza nikakutofautishia mtu wa Nairobi na mtu wa Mombasa.
Naam.
Wakizungumza tunaambia huyu Nairobi, huyu ni Mombasa.
Yeah.
Naweza nikajua hiyo kitu.
Eh.
Karibu sana.
Karibu sana bro.
Asante sana ese.
Eh.